Asiende Simba. Hey, kwa sababu Azam tumeshawazoea ni kamchezo kao.
Kwa nini?
Wanachukua wachezaji Yanga, wanaenda kuwauza, wanaweza kuwauza Simba. Kwa hiyo sasa tukaona hapa tuweke kitu cha kudhibiti mbadala. Usiende Simba. Kwenye mkataba kuna contract imeandikwa, kuna closure imeandikwa, niwaambie kwa Kiingereza wengine. Closure imeandikwa don't go Simba. Mimi nina ushahidi wa mkataba niliuona dade.
Hivi ngoja kwanza, unafikiri kwa nini asiende Simba?
Ni fezea akienda huko ametukashifu sana Faisali bwana. Kwa hiyo sasa na Simba ili wameona wafiche aibu, wameamua waitumie Azam imsajili, kumbe wao ndo walikuwa wanamtaka. Ndo hivyo.
Kwa hiyo kwa sasa Faisal, no, Fiston Kalala Mayele kwa mfano ndo kama zinavyozungumzwa kwamba anahitaji kuondoka Yanga, na si kuondoka tu kwa sababu tayari kapokea ofa nyingi sana, kapokea mpaka mshahara wa milioni 85 Uarabuni huko, lakini kubaki Yanga amewapa sharti ya mshahara wa milioni 50. Unazungumziaje hilo?
Mimi kwa kweli unajua mpira bwana ni karia yako, mpira ni kazi yako, kama unavyofanya kazi ya uandishi, kama unavyomuona mtu ameajiriwa CRDB pale au NMB, yani ni kama kazi yako ile, ni daily routine. Kwa hiyo mtu akipanda dau, una nili, who are you? Mimi nikwambie, mimi mwenyewe ni dhaifu mbele ya hela. Kwa kweli mimi hela ikiletwa mbele yangu in this world, mimi niko dhaifu mbele ya hela. Mimi niliwahi kusema hata Faisali, nikasema nilienda upande wake nikamtetea, nikasema mimi hata haki ya Mungu angekuwa ni mimi nikapewa zile hela, siwezi kukataa, siwezi kukataa kwa timu, siwezi. Kwa hiyo na mahela akipewa hela sijui sema milioni 83, Mungu wangu, unaweza tangia unazaliwa uliwazaga utapataga milioni 83 wewe kwa mwezi?
Sasa mimi nataka nimshawishi Mo Dewji aje kukununua wewe uwe shabiki wa Simba.
Akinunua naenda sawa.
Utaiacha Yanga? Unasaliti kabisa.
Hapana bwana, nakutania.
Eh bana, bei gani?
Hamna bwana, natania. Watu wengi nishawakera sana huko, kwa hiyo nikienda huko da takuwa ni nani Simba Yanga tu nimeipenda. Even without, mimi sikuja kwa Yanga kwa sababu ya kupata payment. No, mimi I just came ni mapenzi tu, for love. Hayo payments hapana. Mimi hivyo it's better yani mimi nibaki sina timu kuliko kuhamia timu nyingine, kwa sababu mimi nishawasema sana hao timu nyingine. It's better niwe neutral, nibaki sina timu nikitoka Yanga.
Lakini tunazungumzia kwenye swala la pesa, kwa sababu hata Haji Manara aliwahi kuwatukana sana Yanga, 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 lakini sasa hivi yuko pale, ana deserve, anapendwa na mashabiki, na sasa hivi ana ataki upande wa pili.
Kumbuka mimi ni shabiki. Manara ni msemaji. Mimi nikiondoka Yanga, mimi sio kwa nitakavyoshambuliwa, kwa sababu nakutana direct na mashabiki. Bora yule Manara na mabodyguard wa kumzingira angekuwa ana angekuwa shatokwa na makovu.
Kwani Lina, wewe mwenyewe una mabodyguard, mbona?
Mimi sina mabodyguard wengi. Alafu mimi ninakuwa na direct contact na wananili na mashabiki wengine hivyo tunachia. Kwa hiyo Manara kumkuta anachia na mashabiki ni nadra sana. Kwanza mwenyewe anakaa sehemu ambazo yani we mwenyewe huwezi kukaa. Ehe, za usalama zaidi. Analindwa mfano na mkuu wa mkoa wa majeshi. Mimi nitalindwa na mkuu wa mkoa wa majeshi mimi? Hapana.
Kwani mpira ni vita?
Ah, sio vita. Sio vita, watu wataniua, wataniua bure mimi, my English yangu wataniua.
Lina, kuna mchezaji amesajiliwa Simba jana, ametambulishwa jana. Ni mchezaji ambaye ni namba 6, ametoka kwenye ligi ya Uganda huko, na ilisemekana ndiye namba 6 anayekuja kutambulishwa Da Young African. Na wakaenda mbali, Ahmed Ally akasema kwamba sisi mchezaji yoyote atakayomleta akifika airport tunamchukua kwa sababu pesa tunayo, na inasemekana yule mchezaji kachukuliwa. Wewe unazungumziaje?
Ndio maana bwana hivi vitu vinapewa, ndio maana nimekaa nikajitathmini, nikaona bwana hata Simoni Patrick kuchaguliwa kwenda FIFA sio kwamba tu ni klabu imesababisha, na akili bwana, amesoma yule jamaa. Ukiwa educated na Mungu anakupush for something, anasema ninakuongezea ukiwa nacho. Huwezi kuwa na akili ukasema mimi naenda kumtoa mchezaji airport for which contract? Hapo hakuna wanasheria, hakuna mikataba, watu si wangekuwa washafungana, hawana akili Maskini ya Mungu. Yaani mimi ndo naisikia Tanzania leo. Tanzania ya wajinga sijui au ya wasemaji wajinga kama wakina Ahmed Ally. Ni nini sasa hichi eti uniambie? Si nimekupa protocol, nimekupa na evidence. Angekuwa ni msomi asingebwabwaja hapo, amebwabwaja.
Amebwabwaja.
Hajaongea.
Lakini kwa upande wa nani wa mtu kuwakilisha labda kimataifa, Babla naye aliwahi kuchaguliwa kwenda CAF.
Aliwahi.
Mpaka sasa hivi yupo pale.
Aliwahi. We are talking of present things ambavyo vipo hapa unaviona, hata huwezi kumdanganya mtu yoyote, anaona dhahiri shahiri.
Lakini Patrick ni level nyingine FIFA huko.
Ni FIFA duniani. So yani sio Afrika, kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kujivunia. Sio when we talk about Babla ndio maana klabu ikamshinda akaondoka. Alivyokuwa anasema we are unstoppable, we are unbeatable. Kwani vina muda? Si havina muda bwana.
Bana, jana Bernard Morrison aliposti "I'm back in Tanzania" kwenye Insta story na watu wakaenda mbali kwamba huyu anawezekana kawa anarudi anakwenda Azam, kwamba yeye ana play kwenye timu kubwa tatu. Hivi hiyo unaionaje?
Si yupo Singida au?
Yupo Singida kashasajiliwa.
Mimi ni uhakika kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wa Singida. Mimi na I'm assured. Hata akiwa let's say angekuwa Azam, si angesafiri kwenda na nili? Angesafiri kwenda na timu, mbona sikumuona? Yuko yule ni Singida na sidhani kama anaweza kurudi Simba. Siamini hivyo.
Polisi alifukuzwa, hawezi kurudi.
Hawezi kurudi. It means yani yuko yani timu iliyobaki ni Singida, Fountain Gate wanajiita. Ni hiyo timu imebaki ndo alipo.
Leo Yanga tumepokea milioni 400 toka SportPesa. Unaiona Yanga wapi?
Mimi naiona mbali sana. Mwalimu wa Masa alisema hatuendi mbali, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tutakuwa tunabaki tunamuuliza, mlisema kwamba msimu huu kwamba tutafeli kisa Profesa Nabi ameondoka, hapa ni wapi? Tutakuwa tunawauliza hivyo, yani nothing. Yani mtu akija kukuletea mic, tuzungumza mchezo wa kuhusu leo, nasema hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Yani kweli mimi ndo nitakachokuwa nawafanyia sasa. Hapa ni wapi? Basi ndo neno langu, nimemaliza kuhojiwa hapa.
E bana Lina, nafikiri tumezungumza vya kutosha, lakini pia tuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye klabu. Ni kitu gani ambacho unaweza ukazungumza pengine ambacho hatukijui kiko nje ya box, kwa sababu unanasa vitu vingi sana Lina, una connection kubwa sana. Hebu tuambie.
Mimi si mbona sasa umeniweka matatani? Unataka niwadanganye wa Tanzania? Huenda mimi natresiwa huko sijijui, natresiwa huenda naweza nikawa wa kiongozi wa baadaye. Kute sasa niliudanganya umma. Hebu tuangalie details zake za nyuma, aliudanganya umma. Hapana, mimi nisiudanganye umma nikajiharibia CV ya baadaye.
Kwa hamna mpya.
Mimi sina mpya kabisa.
Kabisa.
To be sincere.
Ligi inayoanza msimu mpya 2023-24 unaiona katika level gani? Kwa sababu tukitizama umekiri wewe mwenyewe Azam wamesajili, Simba nao wamesajili na bado wanakuambia wanaendelea kushusha vyuma. Leo wanakuambia saa 7 tena wanaachia kitu kingine. Yanga nayo unasema kwamba wanapiga kimya kimya. Hebu ligi tuambie unaiona wapi?
Mimi ndo kitu ninachopenda kwa kweli. Football nataka iwe hivyo kwa sababu unavyoona vilabu vya nje, yani leo hii utamuona Arsenal anaongoza, unasema huyu anashikilia bomba, yani mechi mbili tu kashashuka. Yani mimi ndo nataka hiyo competition ambayo itaendelea kufanyaje, when you talk about football iende kuboresha mpira wetu, sio kwamba wewe ushakalilika sasa. Unajua kuna kitu ile unaita relaxation. Ukishajiona wewe unabakigi nafasi ya kwanza, hauwezi kuwa motivated kufanya vizuri. Kama unavyowaona Simba wameshuka sasa hivi, wanavyosajili kwa pupa sasa hivi, na wakipaniki wanaweza kukuta hao na wenyewe wanapigwa kama sawa dogo.
Wanapigwa wanaitwa mwingine kama sawa dogo.
Yani wanapigwa, unakuta hao wanasema ni MVP. Unakuta wanapigwa kama sawa dogo na
Lakini wale wachezaji wana hadhi kubwa bana kwenye ligi hizo, ni MVP wawili, yani wanakwambia bado huyu, na wanasema kwamba Simba ni zamu yao kutetema, kwa maana wanamleta MVP mwingine.
Sawa, wanaweza wakasajili vizuri lakini wakakosa golikipa. Sasa hivi Manula anahisi anatembelea magongo na sijasikia kwamba wamesajili Golikipa. Na kumpata golikipa, ndugu yangu, kwenye nchi nzima kuona umepata golikipa ambaye ni very perfect 100% ni mara chache sana. Kwa hiyo wasajili unaweza ukawa na wachezaji wazuri, lakini ukashangaa unafungwa magoli ya ajabu kama aliyokuwa anafunguaga nani? Yule nani golikipa wa Azam ni nani yule nani?
Mtu wa Burundi.
Sijui nani nimemsahau, Ambana, sijui anaitwa Ahmada sijui nani. Hali Amada anafungwa magoli mengine, Mungu wangu, mpaka unachanganyikiwa. Kwa hiyo wajichanganye tu, wasajili sajili kwa pupa hapo sawa, sikatai wanasajili wachezaji, unakuta hawana golikipa, kila goli shuti likipigwa ni golini pa. Utakuja kuniambia viko wapi, kiko wapi?
Takwimu za wachambuzi zinasema msimu unaoanza Yanga hawezi kuchukua ubingwa wowote. Wachambuzi wana mention hivyo, na sababu ni kwa sababu Yanga wanakwenda kupoteza watu muhimu. Wamempoteza kocha ambaye kocha anaijua timu bora vizuri, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wako njia panda. Wewe unaweza ukazungumzaje kwa wachambuzi hawa ambao wanaiataki Da Young African?
Kweli Tanzania kuna wachambuzi, nishakuanalizia mchambuzi hapa, wachambuzi ni bababazi. Kwa hiyo huo wachambuzi hebu waweke pembeni, usije ukawasikiliza maneno yao. Tanzania mimi sijaona level za mchambuzi ambaye anaweza kukwambia kitu kikawa kweli kabisa, hamna. Kwa hiyo wachambuzi achana nao, wameshampa uwanja wakaona ameshindwa. Washai kuona wamesha huyo Gamondi ameshachezesha mechi hata moja wakasema huyu kocha hafai. Yani, yeah, don't judge a book by its cover yani bwana. Ndio hivyo sisi wabongo waga tunajaji vitu kabla tujaona. Sasa kwa ninavyokiona kwa muonekano wa juu hivi, unasema hiki hamna. Kumbe ndo kitu chenyewe hicho.
Basi Lina, si tukushukuru. Kama una jambo la kushare lingine unaweza ukashare na mashabiki wa Da Young African, lakini wachezaji, viongozi, lakini pia hata wanaokutazama.
Mimi nawashauri tu watu kama uko Da, tawi bora ni gerezani. Watu waje gerezani wajisajili kwa wingi. Kama unavyoona sisi gerezani hatuna jambo dogo, na mikakati ya safari tumeshakodi hadi gari saa hizi ninavyokuambia, gari la kwenda Tanga lipo tayari kwa